Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Kama unavyoona, ni muda ambao tunakuwa tunakutana na watu mbalimbali kwa kusikiza kile ambacho wao wanaweza kuongea ama kimewagusa vipi hichi ambacho kimekuja kufanyika hapa. Na mbele yangu niko na dokta, naomba ajitambulishe tafadhali.
Naitwa Bilombele na ni moja kati ya wale ambao walikuwa ni wazungumzaji wakubwa.
Wakati unazungumza nilisikia kwamba unatoka nchi za nje. Kwa nini umefunga safari kutoka kule mpaka kuja hapa Afrika, hususan hapa Makobola?
Ni historia nzima ya maisha kwamba kilichofika hapa kinahusu jamii nzima ya Kikongomani kwa ujumla na Wabembe hususan. Na hivyo basi nilivyoitishwa kwamba niwe msemaji, nikajisikia kwamba sio tu heshima kwangu kama mwanadamu au kama Mkongomani, bali itakuwa ni mchango kwenye jamii yangu ambayo inanizunguruka.
Takwimu pale umetoa takwimu ya watu ambao walipoteza maisha yao na kila kitu, ila kuna wale wahanga ambao wamebaki kama tulivyoona walemavu na wengine. Wewe kama wewe ulikuwa na lipi la kuzungumza kwa hilo?
Swala la wahanga bado lina utata kidogo, kwa sababu hata lile la waliouawa bado halijamalizika. Sasa mchakato ndo tumeuanzisha, tumeuanza kama ulivyo kwa sasa hivi, na ninatumai kwamba hadi tunakuendelea siku zijazo, maswala yote ambayo yatakuwa bado hayajajibiwa tutayajibu. Mojawapo ni kujua kwamba wale wahanga tutawahudumia kivipi, ama familia zao kwa ujumla ni jinsi gani wataweza kuhudumiwa, kwa sababu kilichowakumba kitabaki maishani mwao wote kama vile sehemu ya maisha yao.
Miaka 21 imepita tangu ile tukio lifanyike na leo ndo imekuwa organized kwa mara ya kwanza, tukio kubwa. Miaka yote mlikuwa mko wapi?
Mazingira yamebadilika. Miaka 21 iliyopita hali ilikuwa ni ya kivita, na mnapokuwa mnalia huku mna wasiwasi kwamba mnaweza tena mkaongeza idadi nyingine ya wahanga, nadhani ilibidi kuchukuliwe utaratibu wa kisiasa zaidi na utaratibu wa kiusalama. Lakini ukiona baada ya mabadiliko ya kisiasa yaliyofanyika kwenye nchi yetu, nadhani hali ya kisiasa imeruhusu kitu kama hiki kifanyike, na umeona siku ya leo watu walikuwa na wasiwasi, lakini kimekamilika vizuri, na hiyo tunashukuru kwamba mwanya mpya umejitokeza, hewa nzuri imeingia ya kisiasa, ambako bado itaendelea kutoa nafasi na fursa ya watu kuzungumzia mambo kama haya.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mkono wa siasa ndio ulikuwa unasababisha masuala yasifanyike miaka nyuma.
Mkono wa siasa hatuwezi tukauondoa kabisa, lakini ni vigumu unapozungumzia masuala ya mauaji huku bado uko chini ya himaya ya wale ambao mnawatuhumu kwamba wametekeleza. Sasa itakuwa sasa tunavyosemaga kwenye lugha zetu za kiutaalamu ni kwamba usalama ni umuhimu kuliko vitu vyote. Siku za nyuma ilikuwa ni vigumu kufanikisha kitu kama hiki, lakini ndio hivyo, mwanya wa kisiasa umejitokeza na hewa mpya imeingia, na tunatumai kwamba tutaendelea hivyo hivyo kila mwaka baada ya mwaka kuboresha yale ambayo tumeshindwa kufanya kwa sasa hivi, na tuangalie mwaka ujao kitu gani tutaweza kuweka kwa kama vile cha zaidi hapa.
Asante sana daktari.
Asante, mimi ndio nakushukuru.
Ulikuwa unamsikiliza Dr. Bilo, anaitwa Bilombele kutoka Australia na kuja mpaka Makobola. Ni kazi tu hizi za kuja kuhakikisha kwamba